Nisingejua kuna shughuli. Leo hii tuna kiongozi anaitwa Baraka. Yeye ni kiongozi wa kijiji hiki. Asipomtambua mwananchi wake, raia wake, mbunge, hata kama chama kingine, asipomuita, maendeleo hayawezi kwenda. Na ndio kinachokwamisha Rungwe, watu wanafanya kazi kibinafsi. Mheshimiwa Spika, tumeanza vizuri. Tuijenge Rungwe yetu kwa umoja wetu. Vyama ni madaraja ya kupita ili uweze kuingia bungeni, lakini mwisho wa siku tuache alama katika nchi au mahali tulipozaliwa. Achana na mambo ya vyama. Baraka, kama ningetaka kukuharibia usishinde, maana tuna uchaguzi mwakani. Nimetamka neno mahali hapa, lakini nakuombea msamaha kwa wanakibisi, jirekebishe. Una miezi 9 ya kutafuta wadau wa maendeleo bila kuangalia chama. Tujenge Kibisi yetu. Baada ya kusema Wageni karibu. Spika, Mheshimiwa Spika, Suma mwache Spika anasikiliza. Suma mwache Spika anisikilize. Ninakupongeza kumsaidia mama yetu. Umegusa maisha ya huyu mama, kila mtu amesema. Tumeenda Kisondela, umefanya mambo makubwa ambayo hakuwepo. Nafikiri amekuwa makubwa zaidi. Sijaona hapa, nataka nione pia. Nitakuunga mkono. Niko tayari kunituma, kwa sababu mwisho wa siku tukifa makaburi yetu yatawekwa maua mazuri, kwa kuwa tunatendea haki wana Rungwe bila.
Kimo oye! Kimo moto moto. Mheshimiwa Spika, Rais wa Bunge Duniani, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mbunge wa Mbeya Mjini. Naitwa Ambokile Oswald Mwangumbe, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Rungwe. Na mimi ndo kielele namba moja wa chama hiki. Mimi ndo semaji la chama kwenye wilaya, nipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa chama anasema mambo yote ya chama kwenye wilaya hii. Lakini naomba niseme jambo moja, maana kereketo mimi ndo semaji. Niseme, niseme. Niseme, niseme. Dr. Tulia oye. Mheshimiwa Spika, huyo ni mbunge wa Mbeya mjini. Tumetaja vyeo vingi tulivyovisema hapa na kazi unazozifanya. Angekuwa mbunge mwingine angeweza kuwekeza kwenye eneo lake la kibunge kwa sababu ndiko kura zake zinazopatikana. Lakini Dr. Tulia ni mtu wa tofauti kabisa. Mbali na kufanya kwenye wilaya hii, anafanya nchi nzima. Mpigie makofi mengi sana. Anafanya kazi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, niseme, niseme. Niseme, niseme. Mheshimiwa Spika, mwakani masaa machache yaliyobakia tunao uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa kwenye nchi yetu. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki. Mama yangu Sofia Mwakagenda ni jirani yangu, amesema Kibisi, na mama yangu kipenzi kabisa, na kwenye harusi yangu tulikuwa naye, ni mama naye ni Lea. Nataka niseme leo hapa, mimi na yeye ni wakazi wa kijiji cha Kibisi. Tupigie makofi sana. Mwakagenda oye! Mwenyekiti wetu wa kijiji chetu anaitwa Baraka. Anaitwa Baraka, mwenyekiti wa kijiji chetu tunapoishi. Nataka niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi ni kiongozi wa itifaki. Kikao hiki au ziara hii inaongozwa ni ya wilaya, lakini chini yake Mwakagenda kama diwani anaye mwenyekiti wake wa halmashauri. Ziara hii ya leo yeye pamoja na mbunge wake, lakini ni diwani kwenye halmashauri ya Rungwe. Pigie makofi mengi sana. Aliyepaswa, nataka nirudie tuelewane vizuri, aliyepaswa kumwalika na aliyeongozana naye ni mwenyekiti wake wa halmashauri ndugu Mpokigwa Mwankuga. Aliyewasema hapa mama kipenzi na mheshimu sana, anamkosea sana Mpokigwa. Anamkosea Mpokigwa, yeye ni diwani wa halmashauri. Kikao hiki sio cha mwenyekiti wa kijiji. Niseme nisiseme, mimi ndo kisemeo cha chama kwenye wilaya hii Mbeba lawama.
Tunacho kikao cha kijiji chetu cha Kibisi, lakini hii mwenyekiti wetu wa halmashauri yuko pale, ambaye diwani yuko chini yake. Alichokisema mangu amemkosea mwenyekiti wetu. Tutakutana sisi kama wakazi wa kijiji cha Kibisi, tutakutana kwa mwenyekiti wetu, na mwenyekiti wetu Baraka anafanya kazi kubwa sana, hatuna mashaka naye, na kwa kazi zake tunaamini kama chama kitampitisha mwakani atapita kwa kishindo. CCM oye! Niseme nisiseme? Nataka niwaambie iko tofauti kubwa sana kati ya chama chetu na vyama vingine. Chama chetu kinaongozwa kwa utaratibu. Tunao vikao vya kibalozi. Mimi na maana balozi pale chini, tuna balozi wetu. Tunao vikao vya kijiji, Baraka ndio mwenyekiti wetu. Tunao vikao vya ngazi nyingine ya kata, diwani Kasota yuko hapa. Lakini pia tunao vikao vya halmashauri ambako mama yangu ni diwani kwa nafasi yake kwenye halmashauri hii. Kumshambulia mwenyekiti wetu wa kijiji amemkosea sana. Mwenyekiti wetu anafanya kazi kubwa sana. Leo tumeenda shule ya msingi pale, mwenyekiti wetu ameinfluence, amehamasisha hii convoy chini ya spika wetu tuende pale. Kwa hiyo Baraka, mwenyekiti wangu, unafanya kazi kubwa sana. Nataka nikutoe mashaka na wenye viti wengine 98 wa halmashauri hii ya Rungwe, kazi yenu ni kubwa. Na mimi kijana wenu niliyeaminiwa na chama kwenye wilaya hii kama kielelezo cha chama na msemaji wa chama, nitawasemea usiku na mchana, na kesho mwakani kweupe. CCM ni baa nipige sana.